Ile kopi ya kwanza ambayo ulimpelekea baada ya kutunga, ile ya kwanza kabisa, ilikuwa na makosa mengi kiasi gani?
Siyakumbuki yote, lakini walau makosa yalikuwepo kwenye hasa.
Sio yale ambayo ya kukatisha tamaa kwamba kumbe siwezi kabisa.
Hapana, walau sauti ya kwanza ilikuwa nimeandika vizuri. Sasa kwenye make kodi zinaanza kwenye sauti ya nne. Sasa walau kutengeneza, wakati mwingine unakuta sauti ya hii inajirudia muda mrefu, sauti inajirudia, sema hapana, muziki hauko, kuna vidole hivi inatosha vyote hivi. Sasa si lazima tu basi do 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 na huku mi mi mi, hapana. Lazima ujaribu kwenye kutoka kwenye sauti ya nne na kwa hizi sauti ya pili na sauti ya tatu, hawa ni wapambaji. Kwa hiyo basi anaweza kwenda huku, anaweza kwenda huku ili kunogesha muziki wako. Kwa hiyo alinipa vitu kama hivyo.
Unakumbuka wimbo wako wa kwanza kabisa? Huo ambao wa kwanza kabisa ukaandika ukampelekea? Uikumbuki?
Zipo nyingi, sasa siwezi kusema kwamba ni, alafu sasa kwa sababu ni siku nyingi sikumbuki, labda kama wazo hili ungeniambia mapema basi walau ningeweza kuja na pamphlet ambayo ilikuwa ni la kwanza, ambayo na hasa kuna nyimbo nyingi ni hizo alizonitengenezea yeye, muone hivyo.
Ndio. Ndio. Uzotu, ndio.
Lakini walau kuna mmoja alitengeneza, hata wale ndugu zangu wa Kwaya Bitu rekodi, hata na Magomeni pia nao kwaya ya mashairi warekodi. Ni zaburi moja, Bwana ndiye nguvu yangu.
Bwana ndiye nguvu yangu. Hizo ni zile za mwanzoni mwanzoni kabisa.
Bwana ndiye ngome yangu na kinga yangu.
Okay.
Huo ni
Na huo wakati sasa umeshatunga huo wimbo wako wa kwanza kabisa na ukaenda kurekodiwa, kwa hiyo ndio mimi sasa, ulijisikiaje?
Kiubinadamu unajisikia vizuri sana kabisa.
Vizuri.
Umeona hivi, unajisikia kamba kwa sababu hata unapotunga alafu wenzako wanakichukua, alafu wanapokubali kurekodi, wamethamini kazi yako.
Maanake ni kitu kizuri.
Wamethamini kazi yako. Sasa unakuta kwa mfano kama kwenda Magomeni kwa ya mashahidi wa Uganda, wakati pale kuna mwalimu mmoja ngudi sana yuko pale, mzee nani marehemu na sasa hivi Matui yuko pale.
Matui.
Sasa wewe unapeleka wimbo huu alafu wanaweka kwenye rekodi, wanaweka kwenye mpango wao kurekodi, wamekuthamini.
Na Matui akiwa ameuona, maanake amejiridhisha kwamba ni wimbo mzuri.
Na Matui yake ni mzuri. Umeona hivi. Kwa hiyo lazima utajisikia kidogo, angalau kumbe na mimi nimefanya kitu walau Mungu amekibariki.